Today and forever. Your glory runs from generation to generation. Our generations will speak of your glory to the next one. Oh, we shall not be them that are coward. We shall not be them that are afraid. Tũtirĩ a kũhotwo Ngai. Tũtirĩ a kũhotwo Mwathani. Ti arĩa matoragia Jehovah, we are them that overcome. Oh, King of Kings, we bless you. Hallelujah. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa, umwaminifu Jehova. Kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Help me say,
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
mwaminifu, yeah. Twasema kila siku, oh yeah.
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
Oh Jehovah. Twasema kila siku, oh Yesu, hallelujah.
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
Oh, kila siku na kila dakika, uaminifu wako haukomi. Na kila siku na kila saa unabaki kuwa Mungu. Kila siku,
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
oh Yesu, twajiweka mbele zako, oh Yesu,
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
kila siku, oh Jehovah,
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
oh every day and every hour, you are faithful. Oh Lord, help me say,
Every day and every hour, you are faithful, oh Lord.
Alama mwetela mweya
Makeo wavinyawo, makambata nandwa tandio.
makasemba
Makase mateonoa, makata mboka mateonyala.
Yesu, oh alama mwekwatia mweya
Makeo wavinyawo, makambata nandwa tandio.
makasemba,
Makase ba mateonoa, makata mboka mateonyala.
oh yeah. Oh asamandesha,
Asamanyesya kwetela.
oh mweya imbundesha,
May I mbundesya kwetela.
oh beba mandesha.
Beba manyesya kwetela.
Jehova, tunaomba utusaidie kusimama imara. Shakantalabaya tererebosha.
Rikaya maganta labayanderebosha.
Tufunze Bwana wa majeshi, kukungoja Yesu, kungoja Oh Jesus,
Jehova, tusaidie kusimama imara bila kutingizika. Tusaidie kusimama imara bila kutingizika.
oh Bwana wa majeshi, tusaidie.
Tukabaki kukiwa tumejificha chini ya mabawa yako.
Yes Lord, yes Lord, help us, oh yes, oh God, help us,
That we will be hidden underneath the shadow, O Lord. We will be hidden under the shadow of your wings. You will cover us when we are in you. You will cover us, Jehovah.
help us, oh Yahweh, help us, oh King of Glory, help us, Jehovah.
Tunajiachilia kwako Bwana mwezi huu. Tunajiachilia kwako tunapoingia katika mwezi wa tatu.
Tusaidie Mungu wa majeshi, tusaidie Bwana wa mabwana, tusaidie Mfalme wa wafalme, tusaidie Yesu, tusaidie Lord, tusaidie Jehovah, tusaidie Yahweh.
Tumeona neema yako ikitupigania. Afya zetu zimeimarika. Bwana, umeimarisha kazi zetu, umetutetea Mfalme. Na mwezi huu tunajiachilia kwako, tunangoja kutoka kwako Bwana. We are waiting on you, our God. We do not have any other God to turn to. It is only you, our Father.
Oh yes, only you,
Tunaangalia Bwana mbingu ambapo msaada wetu unatoka.
only you, only you, Jesus, only you, Jesus, only you, Jesus, only you, Jesus.
Tunajificha katika neema yako, tunajificha katika ukubwa wako Bwana. Tunajua damu yako inanena mema Mfalme. Wacha ikanene mema Bwana katika maisha yetu, katika maisha ya watoto wetu Bwana.
Yes, only you, only you, Jesus, only you, Jesus.
Tunatamka baraka, tunatamka ushindi, tunatamka Bwana uzima katika jina la Yesu Kristo.
Yes, O King of Glory.
We are walking in the authority.
Oh, yes, Jesus.
We are walking in the power of Christ this day.
Yes, Jesus.
Father, we are getting into the month of March with commanding our power, with our commanding authority, that we are going to the next level, Jehovah.
We worship.
Bwana unatuinua. Jehova unatuinua Bwana. Unainua watoto wako Mfalme. Unatuinua, unatutetea Bwana. Hatutabaki tu vile vile tumekuwa. Hatutabaki tu vile vile tumekuwa. Bwana, unainua ndoa zetu, unaponya mili yetu Bwana, unatufungulia milango kule ambako onekani kama haitafunguka.
You are helping us. Yes, Lord, you are helping us, O King of
Oh God, we are waiting on you.
Oh, yes, us, O God.
We trust in you Bwana. Nani kama wewe mfalme wa falme?
You are helping us, O King.
Nani kama wewe simba wa kabila la Yuda? Ni nani kama wewe Mungu usiyeshindwa? Ni nani kama wewe Bwana wa mabwana? Kanisa, msinyamaze, mwinulie Bwana sauti. Anangoja kusikia, anangoja kusikia, anangoja kusikia. Usinyamaze mpendwa, usinyamaze mpendwa, liitie jina la Bwana. Wanaomuita anaitika, wanaomuita anaitika, anaitika, anashuka na kutenda makuu. Oh God, we are waiting on you. We are waiting on you. Usinyamaze. Ako hapa kukutana na mahitaji yako. He's here to meet with your needs. Hallelujah. Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Oh, nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Oh, nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Ndiposa tunasema
Hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe
Bwana wa mabwana.
Ndiposa tunasema
Hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe
Bwana wa mabwana.
Tunasema
Hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe
Bwana wa mabwana.
Hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe
Bwana wa mabwana.
Oh, nani kama wewe Shama?
Hakuna
Kweli hakuna kama yeye, tunamwabudu na kumheshimu. Tufungue kwenye Biblia zetu kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28, Deuteronomy 28th chapter and verse 13, mstari wa 13. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 13. Na niwakaribishe wale ambao wanatusikiliza kutoka mbali ama wanatufuatilia kwenye mitandao, tuwakaribishe kwenye ibada hii tunaposhiriki neno lake Bwana. Maandiko yanasema Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia. Kwa hivyo Mungu hafanyi watu mikia. Mungu hafanyi watoto wake mikia. Nawe utakuwa juu tu. Utakuwa aje? Utakuwa wapi? Si juu tu, lakini ni juu tu. Is that confusing somebody? It's not just above, but above only. That's where you belong. Juu tu, wala huwi chini, utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya. Bwana alibariki neno lake. Mtakatifu, mchana huu wa leo tunakushukuru na kukuinua tukisema ni asante. Wewe ndiwe Mungu, ngome yetu, ushindi na sababu yetu kuwepo. Uinuliwe na usifiwe wakati huu, utukuke uishie milele. Mfalme wangu, tunakunyenyekea hivi sasa tunapolisikiliza neno lako, kwamba utapendezwa kujifunua kwetu, na neno hili likawe msaada kwa kila mmoja atakayelipokea. Asante kwa sababu ya mahali umetuweka. Bwana, umetuweka juu na unasema tukae hapo juu tu. Asante kwamba haukuumba mkia, haukuumba mkia, umeumba vichwa. Bwana, umetuumba na umetufanya na umetuahidi utatufanya kuwa kichwa. Asante kwa nafasi ya heshima ambayo umetupatia. Uinuliwe na usifiwe na utawale maisha yetu sasa na hata milele. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Tupigie Yesu makofi, na niombe kwamba muweze kupumzika uweponi mwa Bwana. Mmepatiana sasa, ketini mkapewe. Upandacho ndicho unachovuna. Imekuwa powerful worship session. Anashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Limekuwa ni juma nzuri hili ambalo limepita. Mungu akatupa neema kama kanisa kukaa katika maombi kuanzia Monday to Friday, na Friday tukaweza kuhitimisha kipindi hicho cha maombi na kesha, ambayo pia Mungu alitutembelea tukawa na wakati mwema, na tunaendelea. Mwezi huu, mwezi wa tatu, mwezi wa Machi, ni mwezi ambao tumeuita mwezi wa kuinuliwa na Mungu, mwezi wa elevation. Na napenda niseme kwa yeyote anayeamini itakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mchana huu wa leo, ujumbe ambao tunakwenda kusikia nimeuita kuishi juu ya kiwango cha kawaida. Living above the CEO level, the common and the ordinary level.
Yaani kuishi maisha ambayo yako hatua mbele ya kile tunaita kawaida. Wajua kitu cha kawaida ni muhimu nikwambie, ni kitu ambacho kinapatikana kila mahali. Ni kitu ambacho hakina gharama kubwa. Wale kati yenu mlisoma somo la biashara shuleni, mnajua kwamba kuna kitu kinaitwa demand and supply. Kwamba demand kwa lugha ya kawaida ni je, kuna haja, kuna mahitaji ya hiki kitu? Nayo supply ni kusema basi kuna mtu ambaye anazungusha ama kupatiana hiki ambacho kinahitajika. Anajua mnakumbuka demand and supply curve na mambo kama hayo. Basi nikukumbushe kitu kimoja uliambiwa na mwalimu. Alisema kwamba, na ni ukweli, hata wanabiashara wale hawakusoma, lakini in practice wanafanya biashara. Unajua bidhaa yoyote ikiwa inapatikana kwa urahisi sokoni, nini kinafanyika kwa bei yake? Bei yake inakuwaje? Bei yake inakuwaje? Inashuka. Unaona? Sasa wengine kati yenu hata ambao hamkusoma hilo somo mnajua, because practically unajua. Ndio maana eneo letu hili, wakati msimu wa maembe kwa mfano ama machungwa, yaani kusema kila mkulima katika kijiji ako na mwembe ama miembe, na kila moja ya miembe hiyo imezaa matunda. Sasa unakuta bidhaa ambayo kwa kawaida utainunua kwa shilingi 30 itakuwa inauzwa kwa shilingi 5, na ni kwa kubembeleza mtu, kwa sababu anakuuliza nanunua maembe nipeleke wapi? Kwangu yako hapo yanaozea, nitanunua nipeleke wapi? Sasa mpaka wengi wanakuja wanamwambia basi we nunua, anakuambia ununue kwa shilingi 3 na akuongezee. Sasa na wewe unauliza, ni kweli hata nikanunua hivyo nitapeleka wapi? Maana kila mtu ako na maembe. Sasa bei inashuka because it is common. Common. Wateule kiroho, tukiishi maisha ya kawaida, hakuna mtu atatuhitaji sana, because attitude yetu ni ile common. Maombi yetu ni yale common. Yale mwalimu wangu alinifundisha wa standard 3, alitufundisha vile tutakuwa tunaombea chakula, akatuambia mabwana wa juu na wa chini. Nilishangaa. Sasa baada ya kuwa mtu mzima ndio nauliza, kwani kuna mabwana wangapi? Lakini ninawaambia mwalimu wangu vile alinifundisha, mabwana wa juu na wa chini, tubarikie mezani pamoja na cha mwili, tupe na cha roho kweli. Amen. Na unajua sasa, kwa sababu ya athari za lugha ya kwanza mahali nilipokulia, unaona hapo ya mwisho inasema tupe na cha roho kweli, na unajua jina langu la katikati ni Chalo. Sasa tupe na cha roho kweli. Sasa nilikuwa yani mimi niko katika maombi mahali, wanaona kweli mimi ni mkali, mwalimu wangu. So unakuta mtu hata asubuhi akiombea watoto kwenda shule na sio kula, anawaambia tuombe mabwana wa juu na wa chini. Huo ni ukawaida na hausaidii mtu yeyote. Ndio maana ukiokoka unabadilisha jinsi unaomba. Utaomba kulingana. Paulo alisema nitaomba kwa akili, yaani niombe kwa kuelewa, nijue saa hizi naombea karo ya watoto, saa hizi naombea ugonjwa, saa hizi naombea mvua. Nitaomba kwa kuelewa. I'll pray with understanding.
Lakini akarudi akasema nitaomba tena pia katika Roho. Ndio maana Mkristo akiomba amejazwa Roho Mtakatifu anaongea kwa ndimi, maana anaomba. Tunaomba kwa Roho na tunaomba pia kwa kuelewa, lakini hatuombi kwa kitabu. Hapana. Hicho kitabu, kwa mfano nitaandika vitabu vingi sana Yesu akikawia kurudi. Huwezi kuchukua kitabu kile nitaandika ama nimeandika uanze kusoma maombi yaliyo hapo. Mahitaji yangu si yako. Kama una msichana kwa mfano, mimi sina msichana, sijazaa msichana. Sasa wewe itakuwaje unaomba maombi ya mtu ambaye ni baba ya maboys? Sasa lazima uombe yako because yako ni yako, yangu ni yangu. So tunaomba hivyo, na nataka niseme katika maombi tusiwe watu wa kawaida. Lazima tukae juu ya kiwango cha kawaida. That is why kama bidhaa haipatikani sana sokoni, bei yake itakuwa juu. Haiwezi kushuka, maana inahitajika na haipatikani. Wachache walio nayo watauza vile wanavyotaka, na lazima tununue, maana tuko na haja nayo. In other words, yule mwanabiashara ataamua atauza kitu kisichopatikana na wale wengine. Yeye amegundua siri ya kuishi juu ya ukawaida katika eneo la biashara, na atavuna pakubwa, maana ametuzidi wale wengine ambao tumeamua majirani zangu hapo wote wanauza bidhaa fulani, na mimi nafungua duka na ninaweka bidhaa hizo hizo na ninatarajia faida. Haiwezekani. Living above the CO level, the common and the ordinary level. Na wacha nikwambie, hakuna mtu anaheshimu ukawaida. Hakuna. Nataka nikutolee mfano. Hata unasikia watu wakiuliza, unaulizwa, na si hii ni common sense? Yaani ni lazima uambiwe, si hii ni common sense? Because huyu mtu anaona, yani wewe umeshindwa. Yani kila mtu yote, kila mtu duniani anastahili kuelewa kama umepata kiti na kiko kwa njia, uondoe. Umepata ganda la ndizi, si lazima uambiwe toa lisiangushe mtu limuumize. Yaani utasikia watu wakikwambia hii ni common sense. So in other words, hakuna mtu anakuheshimu wakati all that you have is common sense. Yaani watu wanataka uwe uko kiwango kingine. Kwa hivyo wapendwa, tunaheshimika wakati tuko kiwango kinachozidi ukawaida. Na hapo ndipo ninahubiri mchana huu. Uwe Mkristo, niwe Mkristo ambaye anaishi maisha yanayozidi ukawaida. Kwa nini yanazidi ukawaida? Maana mwito wetu wenyewe si wa kawaida, unazidi ukawaida. Maandiko yanafundisha kwamba wakati katika Samueli wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 6, 1 Samuel 10 and verse 6, wakati Sauli anateuliwa kuwa mfalme wa Israeli, Nabii Samueli anatumwa na anamwambia hivi ndivyo itakavyokuwa. Roho wa Mungu, upako wa Mungu ukija juu yako, utatabiri, na pili, utageuzwa uwe mtu mwingine. Hilo andiko limeandikwa hapo, tunaweza kuliangalia. Utageuka kuwa mtu mwingine. Yaani hautakuwa yule mtu wa kawaida. Yaani alivyokuwa anasema ni hivi, Sauli, elewa hivi, Mungu hawezi kukuinua akufanye mfalme na ubakie yule Sauli wa mbeleni. Upako wa Mungu, nguvu za Mungu, Roho wa Mungu hawezi kukujilia na ubakie yule mama wa kawaida, yule mama wa mbeleni, yule kijana wa mbeleni. Lazima ugeuke uwe mtu mwingine. Glory to God. Na hilo ndilo sasa tunazungumza juu ya kuinuliwa. Juu ya kuinuliwa. Maana hapo maandiko yale tumesoma, maandiko yanasema kwamba Mungu mwenyewe atakufanya. Because right now hauko hivyo. Atakufanya uwe kichwa na wala si mkia. Atakufanya uwe juu tu. Yaani Mungu akishaanza maisha ya kufanya kazi katika maisha yako, analete mageuzi, analete mabadiliko, analete mambo mapya. Mahali ulikuwa mkia, anabadilisha, anakufanya kuwa kichwa. Na mahali ulikuwa chini, napenda ule wimbo unasema kanitoa chini, kanibe. Amenitoa chini, ameniweka juu. Because he is a God of elevation. Ni Mungu wa kuinua. Anaangalia, anaona vile tulivyo. Daudi akasema, huyu ni Mungu anayetoa mavumbini na kuinua na kuketisha na wafalme. Maana ni Mungu wa kuinua. Ni Mungu anayeinua. Na akikuinua ni kumaanisha uko mahali unaonekana na wengi, ingawaje sasa huenda haujulikani. Maana anakuinua. Anataka usiishi maisha ya kawaida. Maandiko yanafundisha Yesu mwenyewe akisema ati sisi ni nuru ya dunia. Na akasema hauwezi kuwakisha taa na uweke chini ya kitanda, maana hakitaonekana. Ile nuru haitaangaza, haitasaidia yoyote. Akasema sisi ni mji ulio juu ya mlima na unaonekana na wote. Kwa nini tuwe juu ya mlima? Maana Bwana anataka tujulikane. Bwana anataka tuwe tumeinuliwa. Nataka ujue ni mapenzi ya Mungu uinuliwe. Uinuliwe katika area yote ya maisha yako. Hebu angalia jirani yako na umwambie ni mapenzi ya Mungu. Umeambia kila jirani, hebu angalia jirani, na yule jirani hana jirani, apate jirani amwambie ni mapenzi ya Mungu uinuliwe. Ukisoma kwa Kiingereza inasema kwa uzito zaidi, inasema you shall be above and never beneath. Yaani kulingana na Mungu hakuna siku anatarajia mtoto wake awe chini. Anataka mtoto wake akae hapo juu. No wonder Mtume Paulo katika Ufunuo, yani akiwa amejaa ufunuo, anasema kwamba katika Waefeso 1 sura mstari wa 3 ati tumeinuliwa na tumeketishwa pamoja na Kristo Yesu katika sehemu za mbingu. We are seated together with Jesus Christ in the heavenly places. Tunatembea hapa tu mitaani, lakini tumeinuliwa. Kiroho tumeinuliwa. Na Mungu angependa kila Mkristo ajielewe kwamba si mtu wa kawaida, na maisha yetu lazima yaonyeshe kitu kinachozidi ukawaida. Ndio maana Yesu ataheshimika. Lakini Mkristo akikaa na ajione mimi ni kijana wa kawaida, Basi yale mambo vijana wa kawaida wanafanya utafanya. Utafanya uzinifu, maana mwili wako uko na moto sana. Na mwili unakusukuma, hisia zinakusukuma kutenda dhambi. Utatenda dhambi tu because umejichukulia kuwa wa kawaida. Lakini ukipata ufunuo utaelewa vile Paulo anaambia Timotheo, zikimbie tamaa za ujana. Zikimbie tamaa za ujana. Yaani utakuwa wewe ni kijana lakini tofauti. Kijana ambaye si mang'aa. Watu wengi wanaogopa vijana. Hata ninaona tu in the society. Wakiambiwa wa choose wale watu wanataka kufanya na wao, watachukua wale watu wamekomaa. Halafu ukimuuliza, wewe vijana unawajua? Si unajua mambo ya vijana tu. Because vijana wako na sifa mbaya ya kutovumilia. Vijana wako na sifa mbaya ya uasi ama rebellion. Wanaambiwa, wanajulikana kuwa na ugumu wa moyo, wanajulikana kuwa na roho ya ujuaji, na wao wenyewe wanajua ujuaji ni nini. Zamani hatukuwa na hilo neno katika mazungumzo, lakini sasa wanajua wako na ujuaji, hawaambiliki. Na wewe hapa umeokoka. Ukiokoka lazima upite hicho kiwango cha kijana wa kawaida na uishi kama mtu aliyekomaa, ili ukapate kumheshimisha Kristo katika maisha yako. Samueli akamwambia, hauwezi kuwa yule Sauli wa kawaida. Wajua Sauli yule wa kawaida alikuwa ni mtu wa kufuga ama kuangalia kondoo wale walio, sio kondoo, wale punda waliopotea. Alikuwa hiyo ndio kazi yake. Akaenda na siku tatu kazi yake anatafuta punda waliopotea. So unaweza kusema ni mtu ambaye hakuwa na shughuli nyingi sana za maisha. Because ukituma mtu 3 days kazi anafanya anatafuta punda. We can clearly see, na Biblia haisemi ndiye alikuwa mtoto wa pekee. So kati ya watoto wote wa mzee Kish, huyu ndiye alionekana wacha aende. So ni kama kusema hapa nyumbani hatuoni tukimtumia sana alime, wacha aende. Na unajua alikuwa muoga sana Sauli. Sauli yule wa kwanza. Kwa sababu Sauli huyu wa kwanza, maandiko yanasema kwamba wakati alikuwa anatafutwa atiliwe mafuta, alipatikana amejificha kwa store. Yaani amejificha kwa vyombo asionekane, na hakuna kosa amefanya, na hatafutwi akafungwe, lakini anaogopa majukumu. Sasa Samueli anamwambia hivi, lazima uwe mtu mwingine tofauti, si yule wa kujificha, maana sasa lazima upatikane na utumikie watu wa Mungu, taifa la Israeli. You be turned into another man because you must be different. Maana kuinuliwa inamaanisha kuwa mtu mwingine. Ubadilike akili, ubadilike tabia, maisha yako vile unaishi, ubadilishe mienendo. Akamwambia utakuwa mtu mwingine. Shida yetu ni kwamba Mungu anatupeleka kiwango kingine cha maisha, lakini hatujibebi kama mtu mwingine. Tunajibeba kama yule wa zamani. So mtu akiangalia anaona huyu ni mama, ama huyu ni mzee, ama huyu ni kijana ako kanisani, lakini tabia zile za zamani bado ako nazo. Amekataa kuwa mtu mwingine. Amekataa kubadilika katika mienendo na fikra za maisha yake. And there becomes a problem.
Ni kama mama mwanamke kuolewa, yeye ni mama wa watu, yeye ni mke wa watu, lakini anajibeba kama msichana. Amekataa kuwa mtu mwingine anayeitwa mama watoto, anayeitwa mke wa mtu. There is a problem. Na ndio maana kwa sababu watu wamekataa kubadilika wafike kile kiwango Mungu amewaweka, saa zingine unaona unakosewa heshima ya mama, na watu wangependa hata ukicheza na watu atakutaka mke wa pili ama watatu, because anaona una behave kama msichana, anaona tabia zako ni kama za mtu tu anatafuta mume. So unaona kwa sababu ya tabia kama hizo unavunjia heshima ndoa yako, unavunjia heshima familia yako, unavunjia watoto wako heshima, maana hautaki kukaa ile position Mungu amekuweka. Kaambiwa utakuwa mtu mwingine. Nikiangalia kwenye Biblia ninaona Mungu akituita majina makubwa, majina ya ajabu. Kwa mfano moja anatuita balozi. Second Corinthians ama Wakorintho wa pili sura ile ya 5 na mstari wa 20. Biblia inasema sisi ni mabalozi. We are the ambassadors of Christ. Sisi ni mabalozi wake Kristo. Balozi si mwananchi wa kawaida. Hapana. Balozi ni mtu mkubwa, mtu wa heshima ambaye anawakilisha nchi yake katika mataifa mengine. In fact, anaitwa mtukufu. Anaitwa His or Her Excellency. Kwa sababu anawakilisha nchi yake. So akienda kuongea na rais wa ile nchi ambapo wako na ubalozi, anaongea ni kama anapewa heshima ya rais wa huko, ya mfalme wa huko, kwa sababu ndiye anawakilisha hiyo nchi. So anaitwa balozi maana si mwananchi wa kawaida na si kama ofisa mwingine wa serikali. Yeye ni ofisa ambaye ni tofauti, anawakilisha nchi yake. Anawakilisha nchi yake, na vile nchi yake inavyotaka ndivyo inatendeka. Kama kuna negotiation ama mazungumzo yoyote ya kibiashara na ushirika ama ushirikiano katika maeneo mbalimbali, inakuwa kwamba yeye ndiye mwenye kusema kwa niaba ya ile nchi anayoiwakilisha. So balozi si mtu wa kawaida. Na maandiko yanasema sisi ni mabalozi wake Kristo. Hilo ni jina la heshima. Hicho ni kiwango cha kuinuliwa. Na Mungu angependa tujue sisi sio watu wa kawaida. Balozi si mtu wa kawaida. Usitembee kama mtu wa kawaida. Hata balozi gari analoendesha, number plate zake ni tofauti. Zitakuwa na red na zitakuwa zimeandikwa kitofauti. Balozi anafurahia kitu kinachoitwa diplomatic immunity. Yaani gari lake haliwezi kusakwa magari mengine yakisakwa huku kwa roadblock, because wanaangalia na this is easily identifiable. Huyu ni balozi. Ni saluti tu anapigiwa na kuambiwa proceed on sir, proceed madam, maana yeye ni balozi. Lakini Mkristo ambaye hajielewi yeye ni balozi, Atakuwa anaishi kama mwanakijiji wa kawaida. Balozi huwa pia anafanya kazi ya kuleta ushirikiano na maelewano kati ya nchi mbili zinazohusika. Ile nchi imemtuma na ile nchi ambayo tunasema ni nchi mwenyeji, ama the hosting country, hosting nation. Anakuwa kazi yake ni kuwapatanisha. Kama mabalozi wa Yesu, tunastahili tujue vile dunia haijamjua Kristo, sisi ndio tutaipatanisha na Mungu. Kumbuka kama last Sunday sikuwa kwenye ibada hii, ilikuwa kule shule ya Moi Forces Nairobi, nikipatanisha vijana wa hiyo shule na muumba wao. Na kati ya yale mamia yalikuwa yananisikiliza, wakati ilifika wakati wa altar call, nikaitana vijana zaidi ya 20 kwa ukakamavu, wakainua mikono yao kusema nataka kuokoka. Kaambia kama unamaanisha simama, wakasimama, na hata wengine hawakuwa wameinua mikono wakasimama. Kaambia njooni mbele kwa maombi, wakasonga mbele bila kuogopa kuonekana na wenzao. Wakaja. Nilifurahi hata kijana mmoja wa jirani yangu mahali tunaishi alikuwa ni mmoja wa wale. Wakaja wakapokea Yesu. Nikafurahia, nikajua Mungu umenipa nafasi hapa, nipatanishe serikali yangu ya mbinguni na hapa duniani, vijana wawe na ushirika na muumba wao. Haleluya! Sisi ni mabalozi, lakini balozi lazima ajibebe kwa heshima yake. Kulikuwa na kisa kimoja, balozi alipatikana akishiriki biashara sijui ya pombe ama ya nini. Yaani alichukua advantage kwamba kwa sababu mimi nina diplomatic immunity, siwezi gari lisakwe, basi wacha nibebe bidhaa hapa za biashara. Alipojulikana, hilo ni kosa ambalo si la warning, ni la kufutwa. Maana umeaibisha nchi yako, unaitwa Your Excellency, na umeaibisha nchi yako, umefanya vitu vya wananchi wa kawaida, unaondolewa. So Mungu angependa tuelewe sisi tunafaa kuishi maisha yanayozidi ukawaida, something that goes beyond the ordinary. Maana ukiishi katika ukawaida, basi inakuwa huna tofauti na mwenzako aliye katika dunia. Maandiko yanatuita wapenzi wake Mungu, God's beloved, wapenzi. Hilo si neno la kawaida, ni kuonyesha Mungu anatujali, Mungu anatuenzi, Mungu ametuthamini, ametuweka kiwango kingine. In fact, Paulo anasema hapo mbeleni tulikuwa sisi hatuna Mungu, tulikuwa hatuna Kristo, tulikuwa hatuna tumaini, lakini sasa tumeingia kwa Commonwealth ya Mungu, tumeingia kwa ushirika wake Mungu, tumeingia katika ufalme wa Mungu. Na si kuingia tu, sisi ni warithi na warithi pamoja na Kristo Yesu wa ufalme wake Baba. So hatuwezi kuwa watu wa kawaida. Tulikuwa wa kawaida mbeleni. Mtume Petro katika waraka wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 anasema, we were no people, but now we are the people of God. We didn't have hope, but now we have hope. Tulikuwa hatuna tumaini, lakini sasa, in other words, tuko katika kiwango kingine kinazidi ukawaida, na lazima tujibebe katika kiwango hicho. Tusiteremshe kiwango, tusiteremshe kiwango. Waraka huo wa pili wa Korintho sura ya 6 mstari wa 17, Paulo anasema tutoke kwa dunia na tuwe tutenganishwe nao, yaani tutiwe wakfu, Come out of them and be ye separate. Toka katikati yao na uwe tofauti, utengwe. Na anasema na usiguse chochote kiovu, usiguse chochote kilicho najisi. Na anasema na basi nitawapokea. So what God is saying is this: mlikuwa watu wa kawaida na nimewatoa hapo, ama nawaita mtoke hapo ili niwapokee, niwafanyie yale nafanyia watu specially. Because if we remain common, if we remain ordinary, God has no business with us. But if we can obey na tutoke, tuje tuwe hawa watu watakatifu wanaotaka, basi atatupokea, atatutumia, atatushirikisha katika miradi yake ya ufalme wake. Kisoma Isaya 43, anatuita waheshimiwa, calls us the honored. You are honorable. Nyinyi ni waheshimiwa. Yaani anatuheshimu. Hebu angalia mwenzako, muulize kama ameokoka. Ukikuta ameokoka, basi mwambie mheshimiwa, unaendeleaje? Unaona sasa mko na shida. Ikifika hapo Mrs. Lole umeona ni ngumu. Unaona kama utashikwa na serikali utupwe ndani. Haikushiki, sisi tuna ufunuo. God calls us honorable. Waheshimiwa. Maana wengine wale tunaita waheshimiwa na wanatuibia, ni waheshimiwa namna gani? Wametudanganya watatuletea maji, wametudanganya watatujengea shule, hospitali. Badala ya hata kujenga hizo hospitali wamekula pesa za dawa. Sasa hawezi kuwa waheshimiwa tena. Wewe ni mheshimiwa, yaani Mungu anakuenzi. Wewe ni mheshimiwa. Na anasema katika Yohana 12 mstari wa 26 sehemu ya pili, anasema atakaye nitumikia Baba, Yesu mwenyewe ndiye alisema Baba atamheshimu. My Father will honor he that serves me. Kumaanisha kwamba Mungu hataki tumtumikie na tubakie katika kile kiwango cha chini. Tukimtumikia anatukweza, anatuinua, tunakuwa waheshimiwa. So you are not an ordinary human being. And this is because of the working of the grace of God. Ni kwa sababu ya kazi ya neema ya Mungu. Na usikubali kukaa katika ukawaida. Kataa ukawaida. Maana ukawaida haujamsaidia mtu yeyote. Na ndio maana sasa usemi mitaani umeingia. Ni kung'ang'ana tu. Ai, wacha tung'ang'ane tu, kila mtu anang'ang'ana. Na tunafikiria it is a spiritual talk. It is not. It's a carnal talk. Maana Mungu alipoambia wana wa Israeli ati nawapeleka kwa nchi inayotiririka na maziwa na asali. Lugha elewa vizuri. Hakuambia ni nchi ambayo ukitaka maziwa utapata, ama ukitaka asali kuna maduka yanauza. Alisema inatiririka, flowing with milk and honey. Yaani idea ya kutiririka ni kumaanisha inapatikana kwa urahisi zaidi kuliko kawaida. Lakini tumekubali kung'ang'ana. Wengine wamekubali kujiita hustlers, mpaka hata hawana aibu, wanasema ni hustler nation. Alafu unatoka kwa ibada hapa unasema mimi ni hustler. Ni sawa?
Ni vizuri mtu kusema kile alicho anyway. Wewe sema kama uko hivyo si sawa. But you see, lazima tuelewe kama Wakristo, aim ya Mungu ni kwamba baada ya yeye kuhusika na sisi, jambo hilo linastahili lilete urahisi wa kiasi fulani katika maisha yetu. Iwe ni kweli majaribu yatakuwepo, lakini njia ipo ya kupona. Iwe magonjwa yapo ndio, lakini Bwana atatuponya. Anasema katika Exodus 15:26, mimi ndiye Mungu ni waponyaye. Yeye mwenyewe akasema yale magonjwa kama mtanitii, yale magonjwa niliyowapatia kule Misri sitawaletea hapa, because I am the Lord who healeth thee. So shida zitakuwepo ndio, maana dunia hii ina matatizo, lakini kuna njia ya kupona kila wakati kwa yule anayemtegemea Mungu. Hiyo ndio tofauti. Tofauti si kwamba hautasumbuliwa na watoto ukiwalea. Ni challenge na ni growth, ni stage ya kukua kama mzazi. Na lazima uwe Mungu atengeneze roho ya uvumilivu ndani yako, kujua vile unaweza kuvumilia mtoto wako tangu siku ile umempata, hajui hata kucheka na kulia, hajui kuongea, hajui kusema chochote mpaka awe mtu mzima. Msichana umpatiane katika ndoa, na hata baada ya kuolewa upo wakati bado utakuwa unamuita ama unamtembelea, unamuonyesha watoto wanalelewa namna gani. Yaani ni a continuous course, utaendelea kufanya malezi, but it develops within you some patience ya mzazi. Lakini sasa tofauti ni kwamba wewe ukipitia hizo challenges ukiwa Mkristo ni tofauti, maana kuna njia tofauti Mungu anakutetea. Kidole cha Mungu kinakuwa juu yako katika hali zote, as opposed to mtu ambaye hana Mungu, hana matumaini kwa Bwana. Anapambana na ile knowledge, amesoma vitabu, then ana realize hivyo ni vitabu vinasema hivyo, na huyu ni my son, huyu ni my daughter, na sio yule ameandikwa kwa kitabu. It's a different one. Na lazima ujue kushughulika na yeye kama yeye, sio yule wa kitabu. Hata ukienda semina 20, enda semina, bado utakuja kwa nyumba, utakuta mke wako ni yule wako, mume wako ni yule wako, ako special, ako peculiar, sio kama yule mliambiwa kwa semina. Huyo wa semina ni sawa, anaweza kuwa ni wa kufikirika ama yuko, lakini huyo ni tofauti na yule wako. Lazima uwe na hiyo wisdom ya nitakaaje na huyu wangu. And that is where now God comes in, kwamba ni mwalimu wako Roho Mtakatifu anakusaidia na anakufundisha through any challenge of life. Je, unajisikia kama wewe si mtu wa kawaida? Because kama utakuwa mtu wa kuleta mabadiliko maishani, iwe ni maisha yako binafsi ama ya wale wanaokuzunguka, watu wa kwenu na society kwa ujumla, inaanza na wewe kujua si wa kawaida. Turudi kwenye andiko ambalo tulisoma, Kumbukumbu 28 mstari wa 13, Biblia inasema Mungu atakufanya. You must understand, you must see yourself kama project ya Mungu. Ujione na ujibebe kama mradi wake Mungu. Jione kwamba wewe ni kazi yake Mungu. Kuna mwimbaji ameimba anasema sisi ni kazi ya Mungu, na ni ukweli. We are the workmanship of God. Sisi ni kazi yake Mungu. Mungu atakufanya. I like it kwa sababu si pastor atanifanya na sio watu wetu watanifanya.
Na sio mwanadamu atanifanya, ni Mungu atakayenifanya. Jione wewe kama vile Biblia inasema katika Yeremia, sisi ni chungu ama nyungu iliyo mikononi mwa mfinyanzi. We are clay, tuko mikononi mwa mfinyanzi ambaye ni Mungu, maana Bwana atakufanya kuwa kichwa. When God has made you, inamaanisha ako na interest na wewe. Mungu anahusika sana juu ya maendeleo ya kila mmoja wa watoto wake. Mungu atakufanya kuwa kichwa wala si mkia. Ukijipata uko mkia kwa area yoyote ya maisha, kwa sekta yoyote ya maisha, basi usimsingizie Mungu uovu wowote. Na Ayubu alijua hivyo. Kuna mahali aliona hapa, akaona kama kwa mambo ya afya, naona kama mimi ni mkia, lakini maandiko yanasema hakumsingizia Mungu chochote, uovu wowote. In any area you feel like you are a tail, you feel like you are behind, unaona uko nyuma, basi ujue Mungu hatuumbii mikia, anatuumbia vichwa. Mapenzi yake ni kwamba tuwe mbele, tuwe watu wa maendeleo, tuwe watu ambao wamepiga hatua, watu ambao wanafurahia maisha, wala si mkia. Nawe utakuwa juu tu. And that is very powerful. You will only be above. That is where we are required to be. Hapo ndipo tunahitajika kuwa. Challenge zinaweza kuwepo kama vile nimesema, majaribu na mambo mengine, lakini tujue position yetu ni wapi. Position yetu ni juu. Hata wakati umejipata chini, uwe na hiyo motivation ya kwamba hapa chini sipo ninapofaa kuwa, na hiyo itakupatia kitu tunaita mshawasha, kitu kinakupa motisha, yaani kwamba I am working to remain where I belong because I will be above only. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukijua mahali pako, hata siku moja ukikuta hauko hapo, unatafuta njia ya kurudi mahali pako. Lakini mtu asiyejua mahali pake, anywhere will be good for them. Kuna kitabu nilisoma miaka mingi iliyopita, na nafikiri nahitaji nikirudie hicho kitabu. Kinaitwa The Enemy Called Average. Yaani adui anayeitwa wastani. Wastani ni ukawaida. Average. Average. You are an average Christian because unakuja tu ibada Jumapili. Mungu hajatuitia average, ametuitia juu. Hajasema tutakaa hapa katikati, amesema tutakaa wapi? Juu. It should be your bother, it should be my bother how I stay where I belong, which is above. Tusikubalie fadhaa ama mateso ya dunia kutuweka chini. Tusikubalie magumu ya kiuchumi kutuweka chini. Tusikubalie challenge za ndoa, challenge za kazi kutuweka chini. The fact that hata mume wako ama mke wako amekuvunja moyo kwa area fulani isikuweke chini. Usisahau kwamba individually unafaa kuwa pale juu. Tafuta njia ukae hapo juu, na iko neema ya kutosha kukuwezesha kukaa hapo, because ukishuka, umeshuka kwa level ambayo haustahili kuwa.
Umeshuka ukae chini mahali na wale wengine, na utakuwa common, utakuwa ordinary, na itakuwa heshima haipo tena. Kwa nini wanasema kwa Kiingereza familiarity brings contempt? Ati hali ya kuzoeana inapunguza heshima au inaleta madharau. Kwa sababu mmekaa, mmecheka, wamejua unachekaje, unakulaje, wamekuta hata ugali unaweza kula na uongezewe ingine na mboga uongeze mara tatu. Sasa hii heshima yote ile walikuwa nayo kwako inaisha kwa sababu mmezoeana. In other words, hata kama mwanzoni walikuenzi, walikuweka mahali, wanakuteremsha kwa sababu umekuwa kawaida kwao. Ni lazima tujue, japo tuko duniani, sisi si watu wa kawaida. Na ni kwa sababu ya ile kazi Mungu ametuweka ndani yetu. Amefanya na anafanya katika maisha yetu. Ujione wewe ni project ya Mungu. Na project ya Mungu haikwami. Project ya Mungu haikosi resources za kuendeleza mpaka iishe. Ndio maana Paulo akaambia Wafilipi katika sura ya kwanza na mstari wa 6, akawaambia, najua yule Mungu aliyeanzisha kazi njema ndani yenu, ndani yetu, ataiendeleza mpaka ukamilifu. Continue with it until completion. Bring it to completion. Ni kwa sababu alielewa yeye ni kazi ya Mungu. Yeye ni project ya Mungu. Na ndio maana utakuwa unajua, wajua Samsoni kosa alilofanya ni kwa sababu alijibeba kama mwanaume, kama kijana mwingine tu. So hata wakati alitaka kuoa, alitafuta mke kwa njia ya kidunia vile wanavyofanya. Alionyesha kwamba hataki ushauri. Baba yake akamuuliza, hujaona, unamaanisha huyo tu ndiye umemwona Mfilisti? Ambia, daddy, huyo ndiye nataka, na nataka huyo na huyo peke yake. Basi wazazi wakamwacha. Maana yaani Mungu alikuwa amemfanya mnaziri, yaani mtu asiye wa kawaida, mpakwa mafuta wa Mungu, lakini yeye akajibeba kama wa kawaida. Akakubalia tamaa za mwili zimvute na zimpeleke mahali wanaume wanapelekwa na tamaa za mwili. Na Biblia iko wazi, akaenda kwa malaya. So akajishusha, akatoka juu, akashuka. Tangu wakati wa Musa, Mungu alikuwa amesema wana wa Israeli, Wayahudi, wasioe kutoka kwa watu wa mataifa. Na kila kizazi kilichozaliwa katika familia ya Israeli walikuwa wanajua maagizo hayo. Na ndio maana baba akajaribu kumshauri, anamwambia, mwanangu, mbona unataka kumuoa huyu? Huyo ndiye nataka. Sasa that is what happens when we reduce ourselves from above, tunakuja beneath. Our extraordinary nature that God had put in us inapotea, tunabaki ordinary. Na pale tunamkosesha Mungu heshima. Kabla ya kumaliza, ni maeneo gani, nitataja manne tu kwa leo, ambayo tunastahili tuhakikishe tunaishi juu ya ukawaida. Namba 1, yale maisha yetu kwa ujumla wake. Maisha yetu. Maisha yetu Mungu angependa yawe na utofauti, yazidi ukawaida. Hebu angalia mzee Ibrahimu, akaambiwa nitakubariki.
Na uzao wako nitaubariki. Na akaambiwa wote watakao kubariki nitawabariki, watakao kulaani nitawalaani. Yaani Mungu amesema maisha yenu yote mimi nachukulia. Imagine ati anasema tutabarikiwa tunapotoka, tutabarikiwa tunaporudi. Mkate wetu, hata kile chombo cha kukandia unga kimebarikiwa. So ni kumaanisha afya yetu, mapenzi ya Mungu ni ibarikiwe. Na mnajua hapo vile tulisema Exodus 15:26, mimi ndiye Mungu niwaponyaye. Psalms 103 verse 3, mimi ndiye Mungu ninayewasamehe dhambi zote na kuwaponya magonjwa yenu yote. So God is saying, I am here that I make your life to be beyond the ordinary. Singependa kila wakati watoto wangu walie kuumwa, walie maunguliko, walie uchungu. Mimi ndiye Mungu niwaponyaye. It's written in present continuous tense. I am the Lord that heals you. Anytime you fall sick, there is a healer. There is a great physician. Anaitwa Yesu Kristo. Anataka kutuponya ili maisha yetu yawe sawa. I'm reminded of what John writes katika waraka wa pili wa Yohana, Second John. Anasema ati wapendwa wangu, watoto wangu, natamani sana kwamba vile nafsi zenu zinavyofanikiwa. Nafsi sasa ni maneno ya kiroho. Vile zinavyofanikiwa, ningependa hivyo pia kimwili mfanikiwe, muwe na afya njema, because God has interest in our lives. Lakini ya kawaida ukisalimia Mkamba na kwambia ni museo no makua alamekwa. Na imekuwa kwamba tumekubali makua, tumekubali homa ikawa sehemu yetu, na hatuoni kama kuna shida ya kuaminia Mungu tuponywe ama hata tutengwe na homa. So tunasema niko sawa, ni homa ile tu iko. So ukiniambia hivi na mimi nikwambie hivyo, si tuko sawa? So hatuamini Mungu tupone, maana tumekuta jirani anakohoa na mimi nakohoa. Tunakutana nikipeleka mtoto wangu hospitali na wewe ukipeleka wako. So ile imani tungekuwa nayo kwamba Mungu tuepushe na magonjwa ama Mungu tuponye inaisha, na tunasema after all ni kawaida. Hata kuna hospitali nyingine hapa imefunguliwa na nimesikia wako na daktari mzuri sana. Huyo daktari kwanza hata dawa anakupatia half price. So our discussion inakuwa kuuliza yule daktari analipisha consultation ya chini, rather than now believing God for good health. I don't know whether you get what I'm saying. Yaani ni mapenzi ya Mungu tuondoke kwa ukawaida tufike kile kiwango anatutamania tuishi maisha yetu. Jambo la pili, watoto. Soma Zaburi 112 mstari wa 2. Maandiko yanasema kizazi chetu, kizazi cha wateule, kizazi cha mwenye haki kitakuwa na nguvu, kitakuwa na uwezo, kitakuwa na ushawishi katika dunia. The seed of the righteous shall be mighty in the land. Listen to me carefully. Watu wa dunia wanaamini kila familia lazima iwe na black sheep. Kuna kitu wanaita black sheep. Yaani kwa ufupi wanaamini hivi, na hiyo ni filosofia ama falsafa wanasambaza sana, na watu wameamini mpaka wako kanisani wanasema, you know, in every family there must be a black sheep. Mpaka wameweka must. Sasa ni kumaanisha Kama uko na watoto watatu kama mimi na unaamini hiyo filosofia, sasa ni kwamba maximum ya wale watoto watafanikiwa na wawe wa maana kwa maisha yao na yako na kwa society ni wangapi? Because one of them must represent the black sheep. Na unakuta mtu kama ako na mtoto mmoja ako na challenge ya tabia, hayo ndio maneno tunatiana moyo na well, mind. No, in every family there must be a black sheep. That is the black sheep now in your family. Sister, jipe moyo tu. Brother, that is the black sheep. I denounce that theory and philosophy in Jesus' name. And I choose to believe the word of God. My seed, every single one of them, hata kama ni 10, kila mmoja wao atakuwa na nguvu na mashiko katika dunia hii kwa jina la Yesu. Hakuna black sheep. The Bible says, the seed of my womb, that is for the woman. If you are a man, the seed of your bowels itakuwa na mamlaka. That is what I know. That's what I believe. I have no black sheep in Jesus' name. But we have a problem. We believe theories more than we believe the word of God. Lakini kama tutainuliwa mwezi huu na kuendelea, lazima tutoke kwa ukawaida. Lazima utoke kwa imani ya black sheep na useme kila moja ya mbegu iliyotoka kwa mwili wangu shall be mighty in the land. Hakuna mmoja wa kukopeshwa na wale wengine. Maana wamebarikiwa. Maana that is a promise of God's word. And God cannot lie. Titus 1 verse 2. Cannot. Even if he wanted, atashindwa. He would not want, certainly. But even if he wanted, he cannot. He does not possess that ability to lie. The Bible doesn't say he may not lie. It says he cannot. Hata akijaribu, Mungu hawezi. Na maandiko yanasema wale watu wengine wote wawe waongo, lakini Mungu ni mkweli. Mungu ni mkweli. Na amesema uzao wetu umebarikiwa. Amini haujazaa chokora. Amini haujazaa mtumwa wa wengine. Umezaa mtu ambaye amebarikiwa na ambaye atakusaidia. Psalms 127 inasema uzao wetu utakuwa na uwezo, utakabiliana na adui pale langoni. They will deal with the enemy at the gate. Mungu aturehemu. Nasema Mungu aturehemu. Sehemu ya kuinuliwa ni uzao wetu kutufaidi, uzao wetu kuleta matunda, uzao wetu kutupatia furaha. Mliwahi kusikia mzee mwingine aliuliza mtoto wake nini? Ati nimeuza ng'ombe nipeleke ng'ombe ingine shule. Mliwahi kusikia story ya aina hiyo? Mzee alikuwa amevunjika moyo, maana ameuza ng'ombe akapeleka mtoto shule, na badala ya mtoto kusoma, mtoto anasoma shule kama 10 between form 1 and form 4. Sasa mzee katika hasira anauliza, nimeuza ng'ombe nipeleke ingine shule. Mambo hayo yasiwepo katika Wakristo, watu wanaomcha Mungu. Si kwa sababu nyingine, lakini ili neno la Mungu liheshimike. Maana sehemu ya Mungu kuinua watu wake ni pia kuinua familia zetu, ili watu wakiuliza siri wakute siri iko katika Yesu. Siri ni neema ile Bwana ametutumikisha katika maisha yetu, maana tunamjua, tunampenda. Bwana Yesu asifiwe. Our seed shall be mighty in the land. Number 3, kazi zetu. Maandiko yanasema katika Deuteronomy 28 verse 12, nitabariki kazi, kila kazi, kila taabu ya mikono yako nitabariki.
Lakini Wakristo tumezoea kufanya kazi ya bure, kushinda sokoni, tukipata faida sawa, tusipopata faida sawa tu, mambo yote sawa. Mambo yote si sawa. Kile sawa ni kile kiko sawa. Na kama biashara haileti faida, basi ni wakati wa kumwaminia Mungu kwamba ainue ile biashara. Abariki kazi ya mikono yetu. Mungu wa Yusufu ako hai. Maandiko yanasema kila kitu alichogusa pale kwa Potifa kilifaulu. Kilifaulu. Na ndiye yule jana wakati wa Yusufu na leo tulipo na hata vizazi vijavyo, yeye ni Bwana. Atabariki kazi ya mikono yetu. Nakumbuka siku za juzi nikiwa mwalimu wa high school. Miaka 15 iliyopita nilikuwa na ufunuo huu, na Mungu akanisaidia masomo yangu mawili, na ikatokea kwamba baada ya kuoana na mke wangu the same year akapata transfer, akaja tukawa tunafundisha shule moja, na yeye alikuwa na masomo mawili. Both of us taught kutoka form 1 mpaka form 4. Na Mungu akatupa neema ya ajabu. Hayo masomo yake mawili na yangu mawili yanaongoza kwa shule na yanaongoza kwa ile ilikuwa inaitwa district, sasa ni county. Watu wasiomjua Mungu wanaangalia, wanaona wivu, lakini watafanya nini? Wanaona uchungu, lakini watafanya nini? Alafu tunaongezea ingine, masomo mahali yanakuja yanakuwa free kidogo, tuko na 1-2 hours. Tunaenda kanisani kuomba pamoja, tunateremka. Wakati ule hatukuwa na watoto, tunapitia mahali nilikuwa napenda liver ya kuchoma, tunakula pamoja na kaugali yetu. Unaona jisha, wanaona uchungu, wengine wanaona hasira vile nimeenda kuhubiri weekend, wanasema Kasinga hata afundishi, kazi yake ni kuhubiri. Waacha mtihani uje, masomo yangu yanaongoza. Wanaona wivu. Mpaka siku moja walikasirika, wakakaa kikao, wakasema mwaka huu hakuna prize giving kwa hii shule. Maana wameona, wanafikiria kama ukipatisha A moja maybe ni 100. Anaangalia zile Kasinga atapata, zile mke wake atapata, masomo yake mawe. Kasikia wamekuja wamesema no prize giving. The same year walisema no prize giving, kukawa na prize giving at the district headquarters, yani county headquarters. Na mimi na mke wangu tukaenda, maana masomo yetu yameongoza. Wao wakabaki pale na wivu wao. Ni Mungu anayebariki kazi ya mikono yetu. Mwalimu uliye hapa haufundishi watoto waanguke, unafundisha wapite, na watapita kwa jina la Yesu. That's why we are not just praying for watoto wenyewe. Hata zile shule tuko na wateule wanafundisha huko, tumeratibisha hapo na tunaombea. Maana hiyo shule yako ikifanikiwa, klasi yako ikifanya vizuri, Yesu amepokea utukufu. Haleluya! Sasa siku moja nikiwa na principal wangu tukiwa town, tukakutana na principal mwingine ambaye alikuwa anafundisha somo lile nilikuwa nafundisha mojawapo. Akasalimiana na akaniintroduce kwake, akamwambia huyu ni yule ni mwalimu wangu ndiye anafundisha somo lako, ndiye huwa anakushinda. Huyo principal akaangalia, hii sijui alinikagua akaona kamtu kembamba, kamtu kana sikuwa hivi nilivyo. Sawa, neema ya Mungu. Nilikuwa vile nilikuwa. Ananikagua akasema mwalimu mwaka huu, akaambiwa na principal, I doubt, I doubt. Na principal alikuwa ameokoka. Na tulikuwa tunaomba pamoja, tulikuwa tunaamini Mungu. Na masomo yake pia alikuwa anaongoza. Akwambia Mungu aliturehemu. I'm telling you what I know works. God is able to elevate the work of our hands in Jesus' name. Dada mwingine wa shule nyingine, matokeo yakatangazwa, tukakutana, akaniambia, Kasinga, mimi siulizi Kiswahili number 1. Number 1 najua iko na mwenyewe. Mimi nauliza, umesikia baada ya kuanalyze number 2 ni nani? Anachosema ni kwamba Ameniambia Kasinga, ulishachukua number 1, na hiyo huwa hatuulizi number 1 ni ya nani. Tunajua ni wewe number 1 forever. Kasema Mungu tukuka. Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Ukienda kufanya hiyo biashara, amini kwamba Bwana anaweza kubariki kazi ya mikono yako. Huwezi kukaa hapo siku nzima halafu upite kwa mama mboga ukikopa mboga ya shilingi 50 upikie watoto. Amini Bwana abariki kazi ya mikono yako. That is part of elevation. Wewe unafikiria namna gani? Isaka anapanda na ni wakati wa kiangazi, na kwa sababu amefanya kazi na Mungu ni yule anayebariki kazi ya mikono yetu, anavuna mara 100. Because God is faithful. Mungu si mdeni wa yeyote. He is no man's debtor. Paulo anaandika katika Warumi 11 mstari wa 34 anasema, ni nani anadai Mungu? Nani anadai Mungu? Asimame. Asimame adai Mungu. Hebu tupe andiko hilo. Romans 11:34. Ni nani anadai Mungu? Na nataka nikuulize nikaribia kumaliza. Nani anadai Mungu? Yaani anasema Mungu, nimekutumikia na sijaona ile heshima Mungu umeahidi. Nataka uniambie ni nani? Jana tulikuwa na kikao hapa, kilikuwa ni kikao cha wahubiri, kwa tumekusanyika 80 na kitu. Nikawa nimeulizwa niongee kidogo juu ya utoaji. And the problem is, hata wachungaji wengine hawatoi fungu la 10. Hawatoi hata ile ya makanisa kwao, hawatoi. So wakati tunajaribu kuongea hapo, ndio nikawa na challenge wenzangu kwamba maisha yetu yanakaa tofauti na maandiko. Kwa nini? Lazima tujiulize. Of course kuna wakati unaweza kuwa ni kipindi unapitia cha majaribu, that is a possibility. Lakini huwezi kukaa kwa majaribu forever. Tunaelewana? Huwezi kukaa kwa kipindi cha kuishiwa forever. But of course kama wewe ni mwizi na mnyang'anyi vile Biblia inavyomuita huyo mtu Malaki 3, itakavyokuwa ni kwamba mashimo yanatobolewa na huyo Mungu na hakuna hela itakaa kwa mfuko. That is also given. That is also given. Lakini nionyeshe mtu ambaye ameaminika kwa Mungu usiku na mchana na ambaye hajaona heshima ya Mungu. Hautanionyesha. Mungu anauliza, mimi ni mdeni wa nani? Aseme ni mlipe. Nani anasema hapa ametoa mafungu yake ya 10 out of gross? Wacha hii ingine tunafanya wizi, una calculate, unalipa maloni yako, sijui unafanya nini, unalipa neighbor, unalipa rent, alafu inakuja kubaki 1000, unachukua bahasha hapa unaweka shilingi 100 na uko mnyenyekevu sana hapa, Reverend niombee. Hii hatusemi, hicho ni kiwango cha chini sana. Tunasema ile kweli umefanya kama mtumishi wa Mungu Yakobo. Yakobo in Genesis 28 verse 20 aliambia Mungu, kama utanitoa hapa nilipo, unilinde, unipe chakula, unipe mavazi na unirudishe hapa nikiwa mzima, wewe utakuwa Mungu wangu. Namba 2 akamwambia, na nitakutolea mafungu ya 10 ya kila kitu, kila kitu utakachonipa. Alafu ni watu wachache sana ambao ni waaminifu kwa utoaji. I tell you the truth. Maana kama ameandikwa kazi ya mwisho wa mwezi, anatoa tithe ya hiyo ya payslip, wacha niite ya payslip peke yake. Anaweza kuwa na kiosk, hatoi fungu la 10 kutoka kwa kiosk. Anaweza kuwa ako na shamba, akitoa mazao yake kwa shamba, hatoi fungu la 10. Yakobo alisema, Nitatoa mafungu ya 10 ya kila kitu. Unajua ukijuana na Mungu mambo mengine haung'ang'ani. Mimi tulisikizana. Hata ng'ombe silishi wengi, kama sasa nina wawili tu, na mara nyingi nalisha wawili, sipendi wengi wasisumbue, maana wanakaa kwa compound, hawatoki nje, hata maji wanakunywa pale. I'm saying this with all humility. Wakati after 2 years huwa nauza na nunua wengine. Wakati nauza so far hao wangu, maana huwa nauliza mfanyikazi ajue area vile kulivyo, ndio wanakuwa na gharama ya juu, yani bei ya juu. One time niliuza wawili na ilikuwa ni msimu, ilikuwa siku nzuri sana. I got 103,000. I tithed 10,300. Sasa that's how serious I am as a person, as a Christian now. Achana na mambo ya reverend. Kuku wakitaga mayai katika 10, moja ni ya Mungu, inaitwa fungu la 10. Kuku wenyewe wazaane wafanye nini? Katika 10, moja ni wa Mungu. Maana Yakobo anasema mafungu ya kila kitu. So the more you are blessed, the more you are supposed to give. And you know what happens? Ukitoa fungu la 10 kwa upande wa mradi wako wa kuku, kuku wako wanalindwa. Ukitoa kwa upande wa mbuzi, mbuzi wako wanalindwa. Ukitoa kwa upande wa payslip, kazi yako ya huko ya mshahara ya bosi wako imelindwa. Ukitoa kwa sijui ingine wapi, kila moja ya uaminifu wako God rewards. So God is asking, nani huyu ameaminika kwa mafungu ya 10 na sadaka na dhabihu zake na hajaona nikitimiza? Aseme nitamlipa. Romans 11:34. Na bila shaka hakuna mtu atajitokeza. Maana Mungu, maandiko yanasema kwa yule aliye mwaminifu anajionyesha kuwa mwaminifu. And you know, it's so sad. Some of us don't believe that's in the Bible. It says to the crooked. Crooked. Wale watu si straight. Tithe atataka alete hapa, na kwa sababu niliwaambia nobody will police you, hatutakuuliza. Hata ukilete shilingi moja tutapokea tu na tutakuombea. Mungu ndiye anajua umeiba nini. Muende mkapambane mbele. Sasa anasema nani amewajibika upande wake na mimi Mungu nimemfail. Finally, relationship. Katika upande wa mahusiano, Mungu angependa tupite kiwango cha kawaida. Kiwango cha kawaida kama mwanadamu ni fulani ulinikosea na mimi, wanasema kwa Kiingereza tit for tat. Si umenikosea, ulikuwa unataka nini na mimi nitakufanyia hivyo. Kama wewe umezaliwa katika community yangu, wanasema mshale wa usiku hurudishiwa ulipotokea. That is literal meaning. Kusema si umenitukana na mimi nakutukana. So unataka kuongea maneno yote yaliyo kwa dictionary. Najua kuna dictionary nyingi. Oxford Advanced, kuna ingine Longman, Shortman haiko, itaandikwa baadaye hiyo. Ingine mpaka hata wanatumia sasa ile ya synonyms. Inaitwa Ahasuerus. So people want to speak all the words in Ahasuerus wakitukanana. Sasa ndio washindane, maana mwanadamu wa kawaida anaishi hivyo. Mwanadamu wa kawaida juzi alikosa kukutendea kitu kizuri, na wewe unasema ngoja siku nitapata nafasi. Kesho unapata nafasi unasema tit for tat. Huyo ni mwanadamu wa kawaida. Mwanadamu ambaye anazidi ukawaida anasema Sitarudisha ubaya kwa ubaya. Anasema nimekosewa na ndugu, nimekosewa na dada, nimekosewa na familia, nitamsamehe kama vile Kristo alivyonisamehe, ama kama vile Mungu alivyotusamehe katika Kristo. Kuna ile wisdom ya kujibeba wa ukomavu, maturity. Paulo akiongea na Waebrania katika sura ya 5 mstari wa 12 anawaambia saa hizi mngekuwa walimu, lakini badala ya kuwa walimu, yani anawaambia kiwango chenu sasa kinafaa kuwa walimu, lakini mko na haja ya kufundishwa, yani bado nyinyi ni wanafunzi. Unajua, baada ya kuwa mwalimu miaka ile nilikuwa, let me tell you, there is something as a teacher you don't like, kuona mwanafunzi mmoja miaka mingi. That is why system za dunia zinaweka, unakuta mwalimu wa grade 5 mara nyingi anakaa hapo grade 5 ili mtoto naye akienda shule, akienda next class, kama methodology ile mwalimu yeye alikuwa anatumia ashiki, labda yule ataeleza vizuri aanze kushika hii hesabu. Yaani ndio kuwe na tofauti. Sasa kuna wanafunzi wanakaa darasa moja forever because they never grow. Na Paulo akawaambia jambo hili linanihuzunisha, maana mnastahili muwe mumeinuliwa, si kutoka kiwango hiki mumekaa wanafunzi forever. Akawaambia japo mnastahili muwe walimu, mna haja ya kufundishwa tena mambo ya kimsingi ya imani, kama haya ya kuambiwa kuja kanisani mapema, kama haya ya kuambiwa ndugu dada, tafadhali enda ushirika wa nyumbani, tafadhali unajua mwisho wa mwezi ni vizuri kuheshimu, yaani usomewe Proverbs 3:9, na ni lazima hapa pastor asome andiko kabla ya kutoa, ndio mchangamshwe, ndio mkumbushwe, ndio msukumwe, ndio mshurutishwe. Ati honor the Lord with your substance and you no. Paulo akasema hicho ni kiwango cha chini. Mnafaa muwe walimu. Unafaa uwe ndiye kijijini kwenu mnawaambia, wewe mzee, mahali unaenda kanisa, enda ukatoe fungu la 10 huko. Ya juzi kijana mwingine nilimsaidia na simjui. Nipigiwa tu na DC fulani, akaniambia haja ya huyo kijana, nikamsaidia. Akaanza kuniambia, Reverend, kwa vile sasa nimeandikwa nitatuma fungu la 10. Nikamwambia wewe enda upeleke kule unaomba, na kama hujaokoka uokoke. Yani he wants to make me cheap now. It's as if nikamuuliza, wakati nilikuwa nakusaidia tuliongea maneno ya fungu la 10. Yaani ni kama unataka kunionyesha sasa nilikuwa nakusaidia kwa fungu la 10. So nasema Mungu akituinua tukiwa walimu, ni sisi tunasaidia wale wengine katika community. Wakati mko na family meeting December, ongea na brothers wako, sisters wako, encourage them about giving, encourage them about praying together, encourage them about forgiveness, because umeinuliwa, wewe ni mwalimu. Lakini hapa anasema kiwango chenu ni cha chini, ni cha kawaida, ni watoto wa kupanguzwa makamasi, wa pampers forever. That's not the will of God. So Mungu angependa tuwe hapo. Na Paulo akiandikia Wagalatia akawaambia kama mtoto hajakomaa anatoshana na mtumwa. Can you imagine? Yaani wewe ni mtoto wa kifalme, lakini kama hujakomaa, in short, kama hujatambua ile sehemu umeinuliwa, sehemu umeinuliwa ya urithi, wewe ni mrithi. Wewe si mtu wa kuombaomba na kusaidiwa, wewe ni mrithi na mrithi pamoja na Kristo. Akasema kama wewe ni mtoto wa kifalme, lakini akili haijakomaa, tabia hazijakomaa, maongeo hayajakomaa, jinsi unavyoendesha shughuli za maisha hujakomaa, basi wewe utabakia kama mtumwa. What is this saying? God cannot commit serious things of the kingdom to you for lack of maturity. Hebu tusimame.
Akarudi akasema hivi Yesu mwenyewe, hata kwa mambo ya haki, akasema haki yenu isipozidi ile ya Mafarisayo, basi hamwezi kuona ufalme. What Jesus was saying is, he is so serious and passionate about living above the common and the ordinary that inaweza, tukibakia hapa chini, tunaweza kukosa ufalme. It is that serious. Kama ulikuwa unafikiri ni kitu rahisi, basi ujue sasa it's a very serious affair. Very serious, inaweza kufanya mtu asiende mbinguni. It was that serious if you didn't know. Yaani ukikubali ukawaida, kuna vile unaweza kukosa mbingu. Maana utakaa, unaendelea kukaa kama mama wa kawaida, msichana wa kawaida, mvulana wa kawaida, mzee wa kawaida. Sasa inakuwa mambo ya wale watu wa kawaida unafanya mpaka umesahau ile mbegu Mungu ameweka ndani yako kama Mkristo na mteule wake. Nataka utafakari, ujiulize, am I living at my elevated position? Ninaishi katika hicho kiwango cha kuinuliwa ambapo Bwana ameniweka? Because many times you can only deal with somebody when you are at their level. Na kama Paulo anaambia Waefeso sura ya kwanza 3, we are seated with Christ in the heavenly places. Mungu angependa akili zetu, mioyo yetu, miili yetu iwe fashioned, iwe tuned, iingizwe kwa laini, kwa fikra, kwa system ya kujua ukawaida ni bai, ukawaida ni nyuma. Mungu ameniinua, anataka nikae hicho kiwango. Then it will be very easy to transact with God. Itakuwa rahisi Mungu kudeal na yeye because uko mahali pale. Do you know hata Zakayo alipotaka kudeal na Mungu aliona kuna ufupi wa aina. Biblia inasema kimo, so that was physical. Jamaa akajua nataka kudeal na Mungu ako juu, akapanda mkuyu. Na aliona Mungu ama hakumuona? Na wakati wa kuongea maneno ya resounding the vision, I took enough time to talk about staying in your position, because ukikaa kwa position basi ni rahisi sana. Kuna kitu wazungu wanaita address. Hasa huku kwetu nafikiri tunaita location, where you, the physical place. Na kule barua inaletwa mpaka kwa nyumba. Maana nyumba yako umeandika iko street gani, iko house number, barua inakuja. Hauendi posta kuchukua kama sisi. Do you know God knows your address? But do you know there is a problem, because if a mail comes na umehama nyumba, basi ile barua inakuja, yule mtu anasema no, I don't know this person. So mwenye kuleta anazidi kuzunguka tu nayo because imekosa mahali. Mungu atusaidie tukae mahali ametuweka ili iwe rahisi. Hata malaika akitumwa alete baraka, your address is well known by the heavenly authorities. Baraka yako ya chochote kile unahitaji wakati wowote ule katika maisha yako. Hebu ongea na Bwana, umwambie Bwana, nisaidie. Ninatamani nikae katika hiki kiwango cha kuinuliwa. Ninatamani nikaweze kukaa juu tu. Sitaki kitu kinanishusha. Hata kama kuna magumu ya maisha, hata kama kuna majaribu, ambia Bwana akusaidie ili usishushike na usikubalie kitu kikushushe. Wewe ni mtu wa juu, usikubali hapa chini, kubali juu, maana ndipo Bwana amekuitia. Oh, hallelujah. Bwana wa majeshi, nakushukuru kwamba unatupenda, umetuambia tukae juu tu, na Mungu uishie milele. Ninakubali kukaa hapo juu, ninakataa kushuka, ninakataa kukaa chini, ninakataa kukanyagiwa chini, ninakataa kusetwa, Ninakataa kufinyiliwa na ninakubali position yangu, position ya pale juu. Bwana, pale juu kuna baraka, pale juu kuna baraka, pale kuna upenyo, kuna upendeleo, kuna neema. E Mfalme, uinuliwe na usifiwe. Mungu mkuu, Mungu usiyeshindwa, wastahili sifa, utukufu na heshima. Bwana ni asante, uishie milele, tamalaki, tenda makuu na jina lako litukuke. Asante Bwana. Kama uko nyumbani mwa Bwana mchana huu na haujaokoka na ungependa kufanya huo uamuzi, na kualika uinue mkono wako nikaombe nawe kwa jina la Yesu. Maana hata tukiongea kuinuliwa, huwezi kuinuliwa kama hujapatiana maisha yako kwa Kristo. Lazima kwanza uwe umeokoka, ndio udili na Mungu ukiwa mwana akiwa baba. Kuna yeyote anataka kuokoka, inue mkono kwa jina la Yesu, tutaweza kumwombea. Kama unataka kuokoka, mpokee Yesu maishani mwako. Nakupa hiyo nafasi ya kwanza. Na wale wanaotutegea kutoka mbali na haujaokoka na wataka kuokoka, unaweza kurudia maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, naja kwako, natubu dhambi zangu, uniokoe, unisafishe, niwe kiumbe kipya, na kuanzia leo ukaniinue na ukaniwezeshe kukaa maisha yanayozidi ukawaida. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa kuandika jina langu katika kitabu chako cha uzima. Asante Mfalme kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba na nimeshukuru. Amen. Kama umeomba ombi hilo nyuma yangu, amini umeokoka, na utafute kanisa ambalo linaamini injili ya kweli na wokovu, na ujiunge nao na uendelee katika safari ya mbingu, na usikubali kuwa Mkristo wa kawaida, na jitoe na Mungu atakubariki. Basi tunapenda wakati huu tukamtolee Bwana zaka zetu na dhabihu zetu katika jina la Yesu Kristo, na baadaye tutaweza kusherehekea meza ya Bwana mchana huu kwa jina la Yesu. Na kwa hivyo wale ambao mnatufuatilia kwa mitandao, nachukua nafasi hii niweze kuwaaga na niwatakie baraka zake Mwenyezi Mungu. Iwapo ungependa kuabudu Bwana kwa mali zako, basi tumetoa meanika nambari pale ya till, uwe free kuweza kuabudu Bwana na utabarikiwa. Tufanye hivyo tunapoimba wimbo Mteteeni Yesu. Ni vyema kumtetea Yesu, vizuri kumtetea Yesu katika maisha yako, na unamtetea ukiwa ile position amekuweka katika jina la Yesu. Waimbaji, mnaweza kutuongoza na wimbo. Tuharakishe basi ili tutaimba kifungu hiki moja na tutaweza kubarikiwa. Teni Yesu mlio askari, inueni beramu mkae tayari.
Mteteni Yesu,
Mteteni Yesu vitayo askari, inueni beramu mkae tayari kwenda naye vita. Mafungu ya 10 kwa wale walio tayari. Si hatu
Hata washindwe pia, yeye amiliki.
God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you.
Mteteni Yesu vitani vikali.
God bless you. God bless you. God bless you. God bless you.
Leo siku ya Bwana atashinda kweli. Waume twende naye, adui ni wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi.
Baba, kwa jina la Yesu tunashukuru kwa ajili ya matoleo haya yote, yakiwepo mafungu ya 10 na pia sadaka na dhabihu za aina mbalimbali. Naomba watoaji wasiaibike kwa namna yoyote, bali wakabarikiwe na kupanuliwa mipaka yao, na ukamkemea mharibifu kwa niaba yao, na haya yote yatendeke kukuletea sifa na utukufu na kuwafanya wengi wahimizike katika kukuamini na kukutumikia. Asante kwa sababu mtoaji hataishiwa, maana anayetoa atabarikiwa, atavuna. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen.